Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Carrymastory pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Huyu ni mtu na bosi wake.
Mtu na shosti.
Eh?
Mtu na shosti yake.
Carrymastory kaweza kuipata bwana ile video ambayo inamuonesha Hamisa Mobetto akikata akitingisha wowowo.
Kuonyesha mashepu. Mrembo aliyebarikiwa,
Wowo linazidi kukua kila itwa leo bwana.
Mwenye umbo lake.
Watu wanasema ile surgery kumbe ukipigwa ile surgery manake ile wowo linazidi kukua daily.
Kwa manake ndo unasikiaga watu wamepasuka mauogo au
Ndo. Ilishakapasuka?
Nasikiaga kuna mgeni lilizidi moja lilikuwa kubwa sana afu kingine kakawa kadogo. Kwa hiyo hawakubalance vizuri yale mazaga yao, ma chemicals manini, madawa yale yameongeza mafuta mafuta nini.
Lakini wewe unahisi Hamisa kaweka wowo, kaweka nani?
Na yule mtoto, watoto wa Kiafrika wengi tumebarikiwa, wamebarikiwa wa kike, lakini sio mimi, wa kike wamebarikiwa. Kwa hiyo nahisi ile ni la kwake kabisa OG. Sema tu labda unajua sometime Ni kubwa of course sasa hivi.
Lakini limekuwa ghafla.
Lakini wengine wanasema kama vigodoro nini navaa. Wengine wanakuja kusema kwani kigodoro kimeletwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu wavae, yani kiwanda kinatengeneza kwamba hii hapa nguo kidogo tunawasaidia watu ambao kidogo wanapenda kuonekana nyumba wako fresh. Wanakuta anavaa vitu kama hivyo. Kwa hiyo wengine wanasema ni vigodoro, wengine surgery, wengine vitu kama hivyo. Mimi nasema tu ni natural. Kile kitu ni
Kwa sababu wanasema paja aliendana na wowowo.
Wanaosema kwamba ni nani kigodoro? Au kwa sababu kigodoro maana yake ndo kinakuwa huku hivi nyuma inaonekana limejaa, afu huku mapaja yanakuwa Ya kawaida.
ya kawaida.
Ila mimi nasema mwili tu yani wa mtu, lakini mtoto Ni natural.
au zoezi kafanya. Okay? Sasa Carrymastory ameposti wa video na kuja kusema kwamba Hamisa Mobetto mama, Hamisa Mobetto mama, nipunguzie hata kidogo tu huo mzigo mama yangu. Nipunguzie hata kidogo tu huo mzigo mama yangu. Wengine hatuna kitu kabisa. Sio kwa mshepu huo. Da, mbona unabarikiwa wewe tu kila siku unazidi kukua mama.
Wengine hawana kitu.
Carrymastory mwenyewe anasema mbona kila siku unazidi kukua? Unajua hata mimi naona yani Kwamba, yani anasema kwamba ile surgery kumbe wagi na kuaga mdogo mdogo.
inaongezeka. Jana ni tofauti na
Sasa itapasuka.
Ilikuja kuwa kama la Nicole Jobel hapa anaonekana mtoto wa moto, lakini sisi tunataka hivyo. Wanaume kuna watu wanapenda some shape nini, mtoto akikuta ameinama hivi kwenye gari pale anachukua kimkoba chake kila anasema da, mtoto hivi na mchoro hivi na huyo. Nani huyo? Hamisa mwenyewe wa moto. Of course mtoto mashallah tunasema kabarikiwa. Kwa Carrymastory anamsifia bosi wake. Angekuwa sio bosi wake hapo angekuwa na chambwa huyu.
Kweli.
Huyu angekuwa na chambwa sana.
Huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto kaongeza wowowo kasahau kuongeza miguu. Bimuguu kama fimbo.
Tali.
Acha waseme. Ndio mimi kitu ambacho nilikuwa nasema watu wanasema miguu membamba.
kwamba miguu ni membamba, Miguu haiendani, yani unajua miguu haiendani Na wowo.
Na wowo.
Yani miguu ni kama dada zangu wale wa kule na kaskazini.
Tuga.
Kwao wanafanania fanania hivyo alafu wowo. Unajua wale kule kidogo wame balance. Kama ni mwembamba mwembamba pote. Kama ni mnene basi anakuwa ni mnene kweli. Ukibatisha mtoto wa kaskazini kule anakuwa ni mnene mnene pote. Kama ni mwembamba mwembamba pote. Sasa nanili Hamisa anafananishwa na wale watu kwamba ni mnene huku wowo ipo lakini miguu nyembamba.
Nyembamba.
Kwa nini?
Huyu hapa akaja akasema kwamba yani kama anatembelea mikono vile.
Jamani.
Kwa sababu kwamba na kweli aisee, yani ameongeza wowo kasahau mapaja. Kwa sababu kwamba kama mtwangio wa kino. Kwa sababu kwamba umewaza kama mimi yani. Kwa sababu kwamba kasahau miguu. Kwa sababu kwamba bwana bwana. Kwa sababu kwamba kumbe umeona. Kwa sababu kwamba unateseka ukiwa wapi my dear. Kwa sababu kwamba mnashangaza sana. Nimeshangaa mno kuona wowowo kalipata wapi huyo mdada ghafla hivi. Kwa sababu kwamba Mbona miguu ni mizuri tu inaendana na mwili wake bwana.
Amekuwa mnene.
Kwa sababu kwamba inauma ukiwa kwamba inakuuma ukiwa wapi my dear. Chomoa tu kwamba chomoa tu wivu na wewe wakaongeze kama ni rahisi.
Kama nahisi ni vyepesi, fanya hivyo.
Anaweza kwamba mimi nimeona vimiguu na ngongingo. Cha! Anasema kwamba aviongeze kidogo tu. Anawaza kwamba anaweza akanoga haki.
Miguu iko mikubwa.
Kwamba miguu akiviongeza kidogo.
Anaweza akawa moto.
Sasa kwamba Hamisa ana miguu mizuri sana na hahitaji kuongeza bwana. Kwa sababu kwamba tatizo akaongeza wowowo, alishapita miguu tayari. Kwa sababu kwamba hii kwa kutembea ni baraa.
Anasema wewe lini uliona ana mguu mikubwa? Anasema hiyo kama miguu, kwamba hiyo ni kama miguu yangu tu. Anasema anatembea da tomorrow bila hata kuchoka. Kwamba hiyo miguu ya Hamisa kutembea ni balaa.
Kwa unatembea full. Lakini sasa Lakini Hamisa akija akiongeza miguu ndo watu watajua sasa.
Kwamba ulimuona lini ana miguu mikubwa?
Kwa sababu miguu haifichiki. Yaani unasikia kama vile halifichiki, pembe la ng'ombe. Ndio hiyo sasa miguu ukishaongeza zikanenepa, watasema hapa tayari miguu yake tulikuwa tunajua miguu yake ni midogo, ndio imenenepa, imebalance. Hapana, kuna kitu.
Kwa sababu kwamba hata mimi kidogo niseme, kwa sababu kwamba yani wewe na miguu kama la watu wawili tofauti. Kwa sababu kwamba yani sio kwa miguu hiyo jamani, kwa sababu kwamba ipo kama majaro ya Nande.
Majaro.
Ndio nini?
Yale mana mavijiko manini yale.
Ndio yale matekezaga ya mezani.
Ya mezani yale mavijiko manini mapakulio.
Kumbe ndio Majaro.
Ya. Mapishi.
Kirefu chake.
Si ndio hivyo majaro. Kwa kuna kirefu. Unataka nini za majaro?
Kwa sababu kwamba acha wivu. Umesahau umbo lako bwana. Kwa sababu kwamba sasa subiri apige picha uone hiyo miguu itakavyonenepeshwa.
Jamani, kwa video asivi zinaumbua.
Kwa Acha kabisa.
Si maana ikaumbuliwa na video ile ya Aristotle. Na wewe hapa ni video nataka kumchanganya. Utapiga picha.
Kwa sababu kwamba miguu utasema fito. Jamani. Kwa sababu kwamba video ndio msemo kweli. Hatutaki picha sasa hivi.
Kwa si video watu wanahamia katika video.
Kwa sababu kwamba mbona unateseka? Kama ni rahisi kaongeze na wewe wowowo lako. Anasema acha kuteseka kwa lazima bwana. Kwa sababu kwamba nilijua nimeona peke yangu, kumbe tuko wengi. Kwa sababu kwamba sasa shida yote ya nini dada? Wewe jikubali tu kama ulivyo. Kwa sababu kwamba ni hatari sana. Mimi nimeona nimezinda, nimetulia. Kwa sababu kwamba ameshagoma kujikubali. Jinyongeni jamani. Kwa sababu kwamba hatujinyongi, hatunywi sumu. Anasema jikubali, tabu yote ya nini bwana? Kwa sababu kwamba mimi nikisemaga anaonekanaga mnafiki. Kwa sababu kwamba ndo ameshagoma sasa na yeye kuongeza miguu. Kwa sababu kwamba kigodoro kime kakamaa hatari. Anasema wowowo gani halina hata mstari wa ikweta.
Jamani.
Kigodoro kumbe akinaga mstari wa ikweta.
Sijui ndugu yangu, mimi sijawahi kuona. Nataka unichanganyishe.
Kwa sababu kwamba uoni hapo ni editing. Haki nyinyi wa Tanzania, but maybe ana shape lake tu kutoka tumboni mwa mama yake jamani. Anasema hiyo ni natural shape my dear. Anakuwa na wowowo kubwa, miguu midogo. Kwa sababu kwamba yani nilijua wale Joyce wowowo wanao wachezeshaga mitaani. Jamani, mbona kawa hivyo?
Yale makatuni yale ambayo wanachezeshaga napiga muziki nini afu akawa anachezeshwa hivi na mshikaji. Watu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.